Bwana, nimekutana na mchambuzi mmoja matata kweli kweli, mchambuzi mdogo zaidi nchini Tanzania, si mwingine bali ni Profesa Yusuf. Bwana Profesa, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri, nashukuru Mungu.
Naona umedamshi kweli kweli.
Kawaida.
Kawaida. Bwana, bila shaka ulishuhudia Simba Day, lakini pia ulibahatika kushuhudia Yanga Day. Kwa upande wako, nani alifanikiwa zaidi katika matamasha haya mawili?
Nategemea unazungumzia kufanikiwa kwa aina gani. Ukija kwenye timu ambayo imeingiza fedha ni Young Africans. Lakini timu ambayo ilijaza mashabiki nadhani tuliona Simba Sports walifanya kitu ambacho ni cha tofauti sana msimu huu. So ikiwa tutazungumzia kwa upande wa kufanikiwa labda kifedha, Young Africans wamepata fedha nyingi, lakini kwenye upande wa mashabiki Simba walifurika kwenye uwanja. Lakini nadhani ni kutegemeana na malengo ambayo kila mmoja alijiwekea. So Simba aliweka kiingilio cha chini ili mashabiki wajae, Young Africans aliweka kiingilio cha juu ili kuangalia kwa manufaa yake kiasi gani cha fedha ambazo anaweza kukipata. Kwa upande wangu kila mmoja alifanikiwa kwa engo yake.
Bwana, tumzungumzie semaji la Kafu Ahmed Ally, the way alivyoingia katika uwanja ule wa Benjamin William Mkapa akiwa amepanda ngamia, ule ni ubunifu wa kiasi gani kwako, namzungumziaje?
Ya, nadhani Simba amekuwa bunifu sana kwa tukianza kwenye tangu mwezi wa 7 kabla ya tamasha lao kutamatika. Tafiti ambazo nilifanya kila baada ya dakika 10 Simba ilikuwa inazungumziwa kwenye media, kwenye mitandao, ukikuta hata mashabiki wanaizungumzia. Kwa hiyo nadhani kwa msimu huu walikuwa na ubunifu mzuri kuangalia kitu gani ambacho wanaweza kukifanya ili kuinufaisha timu yao. Walianza na the way namna ambavyo walitambulisha jezi zao, wakaja kwenye kuintroduce kibegi namna ambavyo kilienda, lakini angalia hata siku yao namna ambavyo ilifana na watu tofauti tofauti. So nadhani ni jambo zuri kwa Simba na viongozi ambao wako nao, nadhani wako makini kwenye kila ambacho wanakifanya. Yani nadhani ilipendeza, so nadhani anahitaji pongezi.
Bwana, baada ya kushuhudia mchezo wa Msimbazi Simba dhidi ya Power Dynamos, kikosi cha Simba msimu huu kwa ule mchezo, lakini pia usajili wa wachezaji wapya, unaona Simba ikipaa zaidi na kuvuka hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Ya, next time around nadhani ni jambo ambalo linahitaji muda.
Naam.
Ya, tumeona wakifanya hivyo mara kadhaa, nadhani walifanikiwa kwa muda mrefu kumaintain kwenye hatua ya nusu finali kila msimu. Nadhani ni jambo ambalo wanatakiwa kujivunia. So inategemeana robo finali. Kwa hiyo inategemeana msimu huu kitu gani ambacho wamekiandaa. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao imewapata next, nadhani ni wachezaji wazuri na kila mmoja na kila shauku ya kuonyesha kile ambacho uko nacho. Tuliona tafsiri nzuri ya MC Fabrice Ngoma, namna gani ambavyo akiwa kwenye eneo lake kitu gani ambacho anakifanya, anakuwa na maamuzi ya haraka, lakini ni mtu ambaye ana pressure akiwa kwenye eneo lake. Angalia triangle ambayo ilitengenezwa wakati wa kipindi cha kwanza. Kocha aliingia na viungo wakabaji wawili, lakini akawa na mtu kama Saido nyuma yao, mbele yake ukiwa na Chama Clatous, lakini kuna wakati walikuwa wanashuka kuja chini kutokea maeneo ya pembeni. Nadhani ni jambo ambalo wanatakiwa kujivunia na kikosi ambacho kipo hivi sasa kwa Simba, hata kocha na uwanja mpana kuangalia mtu gani ambaye anamfaa kwa wakati gani. Walimlaumu sana Kibu Denis, lakini nadhani ni kutokana na eneo ambalo aliwekwa. Kibu Denis nadhani amekuwa bora sana na wakati anatokea pembeni, lakini siku ile alichezeshwa kama namba 9. So tukaona ni kama hakuwa na ule uzoefu wa kufanya kile ambacho wengine wanaweza kukifanya. Lakini tumeona aina ya wachezaji wengine, mtu kama Che Malone, nadhani namna ambavyo walikuwa wanacheza na aina ya mlinzi ambaye ameupata sasa hivi kwa Enoch Inonga Baka, kuna kitu ambacho kitaongezeka zaidi ya kile ambacho tulikiona. Ni mabeki ambao wana utulivu, wanafanya maamuzi kwa wakati, lakini pia wanafika kwenye maeneo kwa wakati. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri ambalo kocha sasa hivi anajivunia, na nadhani kila mchezaji sasa ana uwanja wa kuonyesha kile ambacho yuko nacho. So tutegemee next time around tutakapoanza kuiona kwenye ngao ya jamii kesho kutwa, tutegemee vitu tofauti tofauti, kwa sababu tuliona siku moja na namna ambavyo ilicheza kila mmoja alivutiwa. Kwa hiyo nadhani Simba kwa sasa imeweza kujipambanua. Angalia hata vijana ambao Matola anawatengeneza ni timu ambayo tayari inaonekana kuja kuleta manufaa kwa misimu ya mbeleni. Nadhani Hivi vitu vilikuwa vinakosekana misimu ya nyuma, lakini Simba wameanza na vijana wachache. Nadhani tunakoendea itakuwa timu kubwa na inaweza kujipambanua, kwa sababu unavyotengeneza wachezaji wako mwenyewe unakuwa na nafasi kwanza, unapunguza ile gharama kusajili wachezaji kutoka nje, kwa sababu unapomsajili mchezaji kutoka nje una uhakika na kiwango chake, lakini unapokuwa na mchezaji ambaye umemtengeneza wewe mwenyewe unakuwa unajua kitu gani ambacho anaweza kukuofa. So nadhani ni jambo zuri kwa upande wa Simba, lakini kama wataendelea hivi wanaweza kafikia malengo. So
Maana profesa wanasema kwa nini unamuita MC Fabrice Ngoma? MC ikoje hapa kwa Fabrice Ngoma? Why MC?
MC Fabrice Ngoma, unajua MC kwenye shughuli zote huwa anaachia majukumu yote. Nadhani ndo huwa anaongoza shughuli nzima, lakini sasa nikija kumwangalia mtu kama Ngoma ni aina ya mchezaji ambaye ana hiyo kalbani, anaamua wakati gani timu ishambulie, wakati gani iposesi, wakati gani ambao yani ni tafsiri, nadhani naweza kusema ni tafsiri sahihi ya kumuita MC Fabrice Ngoma kutokana na aina yake ya uchezaji, lakini pia majukumu ambayo anakuwa nayo akiwa kwenye eneo lake.
Maana uwezo wa Luis Jose Miquissone katika mchezo ule uliopita, tutegemee kumuona Luis yule aliondoka na huyu aliyerudi, kiwango kinaweza ikawa sawa?
Binafsi nategemea kuona hivyo, lakini wengi wamemlaumu. Kwa upande wangu sijamlaumu, ni kutokana ni mchezaji kwanza wa mwisho ambaye aliingia kwenye kambi akitokea timu ya Al Ahly. So alihitaji muda zaidi kuendelea kulikava na kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Kwa muda ambao ameupata ni mchache. Kina Chama walichelewa, lakini tayari wale ni wachezaji ambao wanaijua Simba, muunganiko ambao wako nao au kuwatia pressure au kuweza kuonyesha kile ambacho uko nacho. Lakini Luis Jose Miquissone ni mchezaji kwanza ambaye alikuwa hachezi. Muda ambao ameupata ni mchache. Sidhani hata kama yale mazoezi ambayo ameyafanya kule ameweza kuyakamilisha kwa kiasi ambacho wengi ambao walitangulia wameyafanya. So nadhani tumpe muda na matumaini na yeye, kwa sababu najua uwezo wake, sina shaka na kile ambacho anakionyesha. So akipata muda mzuri tunaweza kuona Luis Jose Miquissone ni yule na au ikawa zaidi.
Kwa ulivyoona wachezaji waliosajiliwa msimu huu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nani kakukosha zaidi uwezo wake? Unasema kwamba yes, hapa Simba wamelamba dume, ukizingatia mchezo uliopita dhidi ya Power Dynamos.
Nimeona kwa mechi moja, lakini Che Malone ni best kwangu.
Che Malone Fondoh. Upande wa Young Africans nafikiri pia uliwaona, nani kwako na kwenda nasema kwamba hapa Young Africans kweli hapa wamelamba dume?
Yeah, kwa sababu nani nimeona kwenye mechi moja ni Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Wengine wanasema ni umri umekwenda.
Umri si tatizo kuonyesha kile ambacho uko nacho. Ya, tumemwona Saido ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa, lakini kile ambacho amekifanya msimu uliopita kawazidi wachezaji wengi ambao wana umri mdogo. So nadhani umri ni namba, tuna kile ambacho nakiona kwa wachezaji nategemea kikawa zaidi ya kile, lakini hata hao wengine ambao wamesajiliwa wakiendelea kupata muda tunaweza kuona vitu vya tofauti na vile ambavyo tunavitegemea.
Maana tunakwenda kwenye mashindano ya ngao ya jamii, Wekundu wa Msimbazi Simba, Young Africans, lakini pia Singida Fountain Gate, bila kusahau Azam Football Club. Nani unampa nafasi kubwa ya kutoa ile kombe ya ngao ya jamii?
Kwanza la yangu kwa mashabiki wajue kwamba siku zote mashindano anahitaji mshindi mmoja. Kama unategemea Max Nzengeli ni mchezaji ambaye atakuja kukusaidia, basi usimhukumu kwa mechi moja. Nafasi tukianza na mechi ya kesho, kwa upande wangu nafasi kubwa nampa Azam FC.
Kwamba Azam anaweza akashinda.
Ya, anaweza akashinda. Lakini kumpa Azam FC simaanishi kuwa anaweza kushinda. So ni mtu ambaye namuona kwanza ana wachezaji tayari ambao wanaijua Young Africans vizuri. So anaweza kuandaa wachezaji wao, wachezaji wenzao kutegemeana na namna ambavyo wanawajua wachezaji wa Young Africans. Lakini Young Africans imeonekana kwenye siku ya Mwananchi namna ambavyo inacheza tumeweza kuiona. So Azam mechi zao hazijaonyeshwa. Kwa nadhani hata kocha Miguel Gamondi ajui anajiandaa kwa namna gani kwenda kumkabili Azam FC. Lakini Azam FC tayari yeye anajua namna gani ambavyo Young Africans wanacheza, kwa maana alimuona kwenye kipindi cha kwanza namna ambavyo kina Skudu alifanya, lakini ile Yanga kipindi cha pili pia aliweza kuiona. Kwa anaweza kujiandaa kutokana na namna ambavyo aliwaona Young Africans. Kwa hiyo kwa Miguel Gamondi inakuwa ni ngumu kwa sababu hajui namna gani ambavyo wanacheza kwa hivi sasa Azam FC, lakini ajui pia mbinu za kocha. Kwa hiyo Mechi tutegemea ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu pia Young Africans ndo mtetezi wa hili kombe. Kwa hiyo mimi naamini yule atakayejiandaa na mbinu ndo zitakazoamua mshindi wa mechi ya kesho.
Maana tuzungumzie sakata la Moses Phiri. Nafikiri umezisikia kwamba Moses Phiri kwa nini hakucheza. Mashabiki wanalalamika kwamba why Moses Phiri sasa hivi sio majeruhi, kwa nini hachezi? Kwako unamzungumziaje Moses Phiri?
Ya kwanza tutegemee ushindani utakuwa mkubwa sana namba kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani hata ukipewa nafasi ya kukipanga kikosi cha Young Africa cha Simba lazima kutabaki na maswali ya kwamba kwa nini huyu hujamuweka. Ni kutokana pia na aina ya wachezaji na ubora ambao wako nao. Moses Phiri nadhani katoka kwenye majeraha lakini hivi sasa amepona. Kwa hiyo kile ambacho tulikiona na nadhani tumpe muda zaidi kocha Robertinho kwa sababu yeye ndiye yupo karibu pia na wachezaji na anajua kitu gani ambacho wengine wanakiofa tofauti na mwingine. Kwa hiyo atakuwa anajiandaa kutokana pia na aina ya wachezaji ambao kitu ambacho anamuonyesha kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini ile ilikuwa ni bonanza, so na haya mabonanza timu nyingi ama mashabiki huwa wanapenda timu yao ishinde. Kwa hiyo huenda kulikuwa na hakukuwa na ulazima wa Moses Phiri kuweza kupewa nafasi, lakini hata wachezaji wengine hawakupata nafasi. Kwa hiyo imekuwa ni kubwa kwa sababu Moses Phiri alikuwa anafanya vizuri na hajacheza. Lakini mimi nadhani tukimpa muda kocha anaweza tutamuona tu kwenye mechi.
Bwana, unaza ndani?
Za ndani hamna.
Mashujaa ndo hao ligi kuu. Lakini tulitegemea kusikia kwamba Profesa Yusufu labda anakwenda kwa msemaji. Vipi, mbona kimya?
Naweza kusema mipango haijaenda sawa kwa sababu siku zote kunakuwa na makubaliano. Kwa hiyo mkikubaliana basi kitu huwa kinapita. Kwa hiyo nadhani naweza kusema makubaliano ya kwenda vizuri, matakwa yangu na yao ya kuendana. Kwa hiyo lakini sikutaja kama ni mashujaa.
Ukutaja ulisema ni moja ya timu ligi kuu ya Tanzania bara.
Sikutaja. Kwa hiyo makubaliano ya kwenda vizuri na ndo sababu ya kuto kuonekana kwenye moja ya timu ambayo imetoka daraja la kupanda daraja la ligi kuu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.